Kuna rafiki yangu mmoja ambaye ni Mzimbabwe aliwahi kuniambia, Prophet, Mungu amekupa kipawa cha kutabiri, unaona rohoni, lakini usipokuwa makini watoto wako watatembea kwenda shule wakati watoto wa wenzako kwenye school bus kwa sababu ya kutotumia kipawa chako vizuri. Nikamwambia kwa namna gani? Akaniambia mtu anaenda kwa mganga amwambie niangalizie kesho yangu. Mwingine anaenda kwa mganga amwambie na changamoto moja mbili tatu, nisaidie na kuweza kutatua. Wewe Mungu amekupa kipawa, una uwezo tu wa kuona. Huyu anaenda kwa mganga haendi bure, anapeleka kitu fulani. Wewe unasema sitaki fedha, natumika bure. Mungu amekupa kipawa ili kikutajirishe, wewe unakitumia kawaida kawaida. Basi tufanye jambo moja. Najua kinachokusaidia wewe, una utu ndani yako. Nikupeleke sehemu, yeye ni Mzimbabwe, nikupeleke sehemu ukaondolewe utu. Lengo ni moja tu, usiwe na hiyo huruma unayoiona. Kwa mfano nilimwambia swali moja, what if mama yako siku moja akaenda kwa mtumishi wa Mungu ana tatizo, akamwambia mtumishi, naomba uniombee. Alafu mama yako akaambiwa bila dola 100 sikuombei. Alafu ni mama yako anakupigia simu anakuambia, mwanangu, nimeenda kwa mtumishi anayeombea, ameniambia uko tayari kunisaidia, yeye anahitaji dola 100, alafu kwa bahati mbaya wewe huna, ungejisikiaje? Akamwambia kinachoongea ndani yako sio wewe, kinachoongea ndani yako ni utu. Na utu nani anauweka? Mungu. So nikupeleke sehemu uondolewe utu, so hutajua. Yaani mtu akitoka kitu mbele yako anakuambia tu 500,000 nikusaidie. Huna 500,000 acha. Nikamwambia baada ya hapo, nikamwambia unakuwa tajiri. Yaani unaishi maisha yako mazuri, tunakuwa na tajiri, unakuwa na hela na watu wanatatuliwa matatizo yao, kwa sababu sio kwamba eti hutatatua, utatatua kweli. Nikamwambia kwa hiyo neema niliyopewa na Mungu niongezee na giza au ifanye kazi. Akanipa andiko, kipawa cha Mungu hakina majuto. Mungu akikupa amekupa. Kwani jamani leo hii Rose Muhando akianza kuimba baby I miss you baby, sauti haitatoka? Nauliza, Rose Muhando akiimba baby I miss you, sauti haitoki? Nyimbo hazita trend. Sasa trend, mbona Nandy mnamjua? Kwani Nandy anaimba aabudiwe Bwana? Mbona mnamjua? Si ndio? So akaniambia kipawa hakiondoki mzee. Nikamwambia faida zake, akaniambia faida utaishi maisha mazuri na familia yako, tajiri wa kutosha. Hasara, akasema hasara ni moja tu, utaikosa mbingu, na hiyo mbingu yenyewe hatuna wakanayo. Kwa nini tuna wakanayo? Anasema wewe ushawahi kumuona Mungu? Hawa waliotuandikia vitabu hao uliwaona? Je, kama walitunga tu? Na ni mtumishi wa Mungu ana jina kubwa. Nikitaja Zimbabwe nataja ma legend. Ila sio Prophet Papa Uebert Angel, hapana. Sio mzee wangu yule. So akaniambia organize mkutano Mbeya, nije tufanye tukio, nikufundishe namna ya kupiga hela. Mtumishi Dennis naye alikuwa amepata mtu anampiga shule. Ukikosa mtu unakuwa maskini. Mimi nilipata mtu ananipa shule niwe tajiri bila kutoa kafara. Hiyo tu kafara hiyo. Unaitisha mkutano, unatangaza, unaweka ukumbi, watu wanakuja, wakija wanajaza fomu, wanaandika majina yao, changamoto zao, unawaambia ili iwe rahisi niwaombee. Alafu receptionist wale wanaokaa pale, hey, karibu kaka nikuhudumie nini? Si ndio? So wale wanakuletea zile fomu, unamwambia leteni niweze kuziombea matatizo yao. Kumbe hamna kuziombea, ni kukariri matatizo. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba kwenye fomu ameandikwa Juma Julius Joy. Kuna Joy sijui, Juma Julius Joy. Shinikizo la moyo, pressure kushuka na kupanda. So mimi nakuja kanisani kama hapa, nishawalipua hapa matata tata tata. Na Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho naona Juma Julius Joy. Anasimama Frank, simama pa. Wewe ndo Juma Julius Joy. Yes. Bwana ameniambia kwenu kuna tatizo la moyo na hivi ninavyoongea liko ndani yako. Si umeandika sehemu. Hey, ni kweli, ni kweli. Watu wenyewe huko mnasemaje? Ah, Mungu ni noma. Nabii anaona. Mtumishi, fomu ulijaza. Keti. Kwenye mnashangilia huku. Mnaona ni mmekutana na fire fire. Hakuna fire fire. Strategies. Mbinu zimepangwa. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, acha nibaki hivi, Bwana wa miujiza atanitokea. Si ndio? Ndio maana niko na wewe hapa saa hii. Nabii Dennis jina kubwa mjini. Umati kisoda. Amen? Mimi sina maisha duni. Wewe sina maisha duni. Where? Maisha duni where? Unaona nanukia maisha duni hapa. Jamani, wewe unaniambia mimi na maisha duni jamani. Baba, katika jina la Yesu, nafuta hii kauli.
Mimi sina maisha duni, sema amen. Amen. Sasa tuje kwenye point ya msingi. Hii hapa, point ni hii hapa. Watu wa gizani wana watu wao na wanajua kupika. Unapikwa, unapikika. Mwanaume unapikwa kiasi kwamba hujielewi. Unajua kuona wale wanaume ambao amependa kiungo ambacho unamhurumia, yani unadhani ni yeye, kapikwa, kakaangwa, karostiwa. Karostiwa na nani? Na mtu. Kama iko hivyo kwenye mambo ya gizani, tuje rohoni sasa. Kumbe nabii naye, mchungaji naye, mtume naye ana uwezo wa kumpika mtu akaiva, akawa mtu hatari wa kutikisa dunia, kama tu akikubali kupikwa na akapikika. So ukikosa mtu anayekupika wewe katika namna ya kumjua Mungu vizuri, utaishia kuimba haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana, haleluya hosana. Hiyo ni Jumatatu, Jumapili ibadani, Jumanne asubuhi, Jumatatu asubuhi kichwa kinauma. Uko wapi na wewe? Foleni unaenda wapi? Lakini jana ulisemaje? Haleluya hosana, haleluya, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu hukuwa tayari kupikwa ukapikika. Makazini huko watu wanaroga, nyie hamjui, nyie si mnaishi maisha simple. Makazini mtu anaenda anakutengeneza, anaenda kwa mganga wake anamwambia sitaki jamaa apandishwe daraja. So upo kwenye kampuni miaka nenda miaka rudi, watu wanakuja wanapanda, we uko hapo. Kuna dada mmoja alikupika afu bahati mbaya amekufa. So upo hapo, huwezi kupenya, ulishapikwa, kapikika mahali, umechoroa mstari hapa huvuki. Au mara nyingi wanaroga wadada. Hakuna wanaoroga kama wadada. Wadada wanaroga jamani, Mungu wangu. Ai. Wadada. Takwimu inasema wanawake wanaongoza kwenda kwa waganga kuliko wanaume. Takwimu. Kwa mwaka mmoja wanawake wanaokwenda kwa waganga ni mara 4 ya wanaume. Sasa hapo utazidisha mwenyewe. Hizo ni Google, kama unahisi nadanganya, Google. Google. Uliza hivi, wanaoongoza kwenda kwa waganga kati ya wanaume na wanawake nani? Nitakwambia wanawake. Mwanamke ameamka tu asubuhi, amekupiga jicho pa. Anakuambia, afu unanchiti wewe? Yaani mmelala vizuri, hamna shida yoyote. Ile tu asubuhi ameamka usingizini pa. Anakupiga jicho tu pa. Afu utakuwa unanchiti wewe. Hebu niangalie, niangalie. Unaona macho yako yanaonyesha kabisa, nitajua na nitajua tu. Wewe unaona imeisha hiyo. Amesema atajua, akitoka hapo ni Babu Mujuni. Leo simuelewi mwenzangu. Macho yake kama nimeangalia asubuhi hivi. Yaani ya kupepesa pepesa, yani hajiamini amini hivi. Hebu nichunguzie chunguzie. Mtumishi wa watu una habari huko busy kazini, unashangaa tu umevutwa vu. Hamna, ulimshuku tu. Kwa nini? Huyu rafiki yake alisomaga naye huyu zamani, kwa hiyo alisalimiana naye. Sema wewe una hisia tu, majini amekutaarifu mapema. Muondoe. Jamani. Mwanafunzi alisoma naye hana chochote. Mwanamke anakuambiaje? Muondoe. Wanawake wanaroga. Kuna video moja nimeona jana, Mungu wangu. Watu kwenye harusi, kama na wewe umeona utaniambia. Watu wako kwenye harusi. Watu wana furaha, wanashangilia. Mwanaume amesimama namna hii, anajiuliza nimefikaje fikaje hapa? Yaani haelewi. Yaani watu wana raha, wanashangilia, dada amemshika jamaa mkono. Jamaa maana yake ni kwamba jamani mambo yote yamefanyika, alikuwa hana anachojua. So akili imemrudi, yuko wapi? Yuko ukumbini tayari. Yaani jamaa, I say niko serious. Jamaa yupo anashangaa, hivi nimeingiaje hapa ise? Kukataa unashindwa. Yaani kusema hivi, sikutaka inashindikana. Na upande wa wanawake ni wanacheza ni balaa. Hii inaonyesha kabisa kwamba wao ndio wamesuka mchezo huo. Mbona wanaume wao wanaji, ndugu yetu, kulikoni? Umepatwa na nini anyway? Taratibu taratibu namna hii. Wanacheza namna hii taratibu taratibu. Yaani kabisa hujaona ndio kaangukia huko. Yaani ile unaona kistaarabu namna hii kwamba anyway tunafanyaje? Upande wa mwanamke wanaenda kwa mwanaume pale anafaa kumwambia jamaa yuko tu kasema namna hii, anajiuliza, how did I reach here?
Nimefikaje hapa? Nani amehusika hapo? Mwanamke, mtu. Acheni kuturoga bwana, mtatumaliza sasa jamani. He? Kama hatuwapendi si mtuache, tutawapenda kwa muda wetu jamani, ndio mturoge. Apostle wewe hapo ulipo hujijui, pengine kuna mtu ashaandika jina lako kalipeleka sehemu. Uje kuona yale mahusiano ambayo wewe na mwenzako mko vizuri tu, hamna ugomvi. Alafu nashangaa ghafla jamaa amebadilika anakuacha tu. Ghafla tu ta. Hamjawahi kusikia hiyo? Jamaa ghafla tu, yani au mnakaribia kwenye harusi harusi hivi, anakuambia tu, nimekaa nikatafakari naona hapana, haiwezekani. He, unadhani ni kawaida? Kuna ex kafanya jambo huko mapema tu, uchawi upo nyewe ujue. Oh. Ex kaona uniache uoe. Uniache uoe. Hamna, unaitwa nani? Robin Mganga. Mbona kuna nyimbo mbili hapa zinatufaa kabisa. Kuna nyimbo moja unasema umekaribia harusi, mchumba wako amegeuka, jipe moyo katika Bwana. Unajua? Alafu kuna mwingine, mwenzangu kabadilika, sio kama zamani. Unamjua Ambwene? Si ndio? Unajua kwa nini sio kama zamani? Kwa nini abadilike leo? Chawi. Kuna watu wako hapa, ukiona mtu anacheka mdada ni yeye. Jamani dada zangu wale ambao mlipanga na majina. Mtoto wa kwanza nitakuzaliwa kiume ataitwa Geoffrey. Wa pili tutamuita Robinson. Naomba tuna wa kwanza huyo hapa, wa pili yule pale, wa tatu yule pale. Hawajifichi. Angalia tu midomoni. Ukiona hata tabasamu kidogo tu yumo. Ukiona mtu ameacha mdomo wazi anazuia kicheko, yumo kwenye listi. Haya, na mimi mniulize, hali ipoje na uzao wenu huko sasa? Hali ipoje na uzao wenu? Wale mliojipa majina, tutazaa watoto watatu, wa kwanza ataitwa John, mwingine Amina, mwingine Shabani. Naomba mnieleze hali ipoje na familia zenu huko? Kimya maana yake shapigwa hiyo. Unadhani ni kawaida? Sio kawaida. Mzee, ulimwengu wa roho ni hatari. Tuje kwenye makazini. Haujai kuona mtu ameajiriwa vizuri tu, ghafla kazi inaisha au anahamishiwa kijijini. Kwa nini? Kuna watu wanamiliki nafasi katika ulimwengu wa roho. Yaani kuna mtu umeajiriwa naye kwenye kampuni, lakini yeye anamiliki nafasi. So anataka aweke mtu anayemtaka. So ana uwezo kwenda kumpika mpaka manager, mkurugenzi. Bahati mbaya mkurugenzi anaroga, wafanyakazi wanaroga. So ni mwendo wa kuindana tu. Mkurugenzi anajiweka tayari kwa ajili ya mashambulizi, asije akarogwa ile ajiri ovyo au aongeze mishahara. Na wafanyakazi nao wanaenda kumroga bosi ili wapate vibali waonekane wao ni bora. So kampuni imejaa ushirikina tu. Alafu wewe unaingia kama mtu wa Mungu kwenye kampuni, unaanza kupiga rasovradi. Tayari wewe ni tishio hapo. Unadumu hapo. Utapigwa vimbora wewe. Asubuhi ukiamka kichomi cha kulia. Baba, katika jina la Yesu najitakasa, Bwana, najiweka huru mbele zako, niwe mzima. Kichomi kimepona. Unapiga kingine hiki hapa. Kwa sababu huna mtu anayekukava. Huna mtu anayekupa maelekezo. So point inakujaje hapa? Kama watu makazini wanaroga. Ndio maana unashangaa kuna mtu anafanya kazi ana miaka 10 kwenye kampuni, hakuna promotion. Mwingine ana miaka 10 hajajenga hata kibanda. Alafu kuna mtu ameajiriwa na miaka ana mwaka mmoja na nusu. Ana kiwanja na anaanza kujenga. Mshahara mmoja, au mwingine ana mshahara mkubwa kuliko mwingine, lakini mwingine hajajenga. Ile imeenda wapi? Kwenye ulimwengu wa roho umechorewa, hutavuka hapa. So unapata hela sawa, lakini akili ya kuwekeza hakuna. Umepigwa hapo. Nani anayekupiga? Uchawi.